Asante sana kwa kuja mpenzi wangu. Ni wazi kuwa unanipenda sana.
Okay, basi sawa. Tukizidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Familia, Familia ambayo kipande kimetoka siku ya leo, bado mtaalamu wa kuitwa Baba Joan anaendelea kuteseka, anaendelea kuteseka na kosa ambayo alilifanya, lakini bado upande wa pili Fasheni naye anaendelea kuteseka na kosa alilolifanya. Ndio maana wahenga wanasema tamu ya leo chungu ya kesho. Yaani ukiona jambo linakuja linakuwa zuri, mwisho wa siku utakuja kuliona inakuwa vibaya. Sasa tunaona Baba Joan au Baba Kisoda anateseka kwa jambo dogo ambalo alilifanya, au kwa jambo la dakika chache tu ambalo alilifanya, lakini bado hajapata mwafaka. Ni kitu gani atakwenda kukifanya ili ndoa yake isimame upya? Sasa mimi na wewe tujadiliane kwa siku ya leo, huku tukiendelea kuisubiria tamthilia. Ni adhabu gani ambayo Baba Joan au Baba Kisoda anastahili kuipata, ili mradi tu mapenzi yarudi kama mwanzo, ili mradi mapenzi yakae sawa tu. Ni kitu gani ambacho Baba Joan anatakiwa afanye au Baba Kisoda, ili mradi mke wake aweze kusahau mambo yote ambayo yametokea? Sasa mimi na wewe tunavaa uhusika wa hakimu tuweze kutoa hukumu, ni adhabu gani? Lakini hakuna binadamu ambaye hajaikosea, kila binadamu anakosea, na mke wake hataki kumsamehe. Pengine hataki kumsamehe, anajua tabia ambayo alikuwa anaifanya huko nyuma, tabia yake ilikuwa pengine ni hiyo hiyo, na leo wana watoto wawili wa kike, yani Kisoda pamoja na Joan, lakini bado tabia yake ya kutembea na wanawake bado inazidi kuwa kubwa. Ndiyo maana huenda mke wake hataki kabisa hata kumsamehe. Lakini pia kabla hujatoa hukumu, tujadili kitu kimoja. Mwanamke ukimkosea, ukimwomba msamaha pia hataki, unajua kuna mambo mengi ambayo umeyafanya. Huenda kuna mambo mengine mzee baba ambaye anaitwa Baba Joan hayafanyi kwa weledi kama mwanaume, na mwisho wa siku mwanamke hataki kukubali msamaha wake. Lakini bado kwa upande wa pili, mwanamke lazima ujiulize pia, mwanamke ambaye wewe utakwenda kutoa hukumu katika comment, lazima ujiulize kwamba kwa nini Baba Joan alitoka nje ya ndoa? Huenda mwanamke aliye naye ambaye ni Mama Joan amridhishi kwenye baadhi ya mambo mengine ya faragha, au huenda Mama Joan ni mzito hajinyumburishi, au huenda Mama Joan kuna kasoro gani ambayo ilimfanya baba Kisoda aweze kuchepuka tena kwenye kitanda cha mkewe ndani kabisa, watoto wapo shuleni, mwanaume anachiti. Huenda naye ni sababu ya Baba Joan kuweza kuchiti, ingawa Baba Joan kwa sababu ana makosa imebidi akubali kosa, ila asiseme sababu ambayo imemfanya yeye achiti ni mke wake 1, 2, 3. Kwa hiyo tunapotoa hukumu katika episode hii, tujitahidi kuwaza katika hayo mambo makuu matatu. Huenda Mama Joan yeye ndo akawa sababu hajijumbulishi kwenye mambo mengine mpaka ameamua kutafuta wanaume wengine, wanawake wengine, au huenda Baba Joan mwenyewe ana makosa ambayo anajirudia kila siku, ndio maana mke wake hataki kukubali msamaha wake wa kirahisi rahisi kuomba msamaha. Lakini twende kwa Fashion. Fashion ameweza kuchukua hatua kubwa sana, hatua nzito sana, hatua ya kuweza kumkata na upanga mzee wa watu. Mwisho wa siku alitaka hadi kumuondoa uhai, lakini Mungu amemsaidia yule baba wa watu. Tukianza na Fashion, hivi mapenzi yanaweza kukusababisha ukafanya jambo kubwa ambalo likamkosea Mwenyezi Mungu au likamkosea mtu mwingine?
Hapana, hakuna mapenzi ya namna hiyo, bali Fasheni aliruhusu hasira ingie kwenye moyo wake. Sasa Fasheni leo anateseka, ameshachukua maamuzi magumu. Mwisho wa siku ameenda kituoni, ameenda kwenye debe. Mwisho wa siku wazazi wake wameuza hadi mashamba ili kuweza kumtoa Fasheni. Sasa unadhani Fasheni akili yake itakaa sawa? Ametoka kunyea debe, akili yake itakaa sawa? Atamwacha mwanamke yule au atasema kwa sababu nilimpeleka kituoni, basi na wewe nikuonyeshe undava wangu upande wa pili ujue? Fasheni atalipa kisasi au Fasheni atakaa kimya tu, atakubali afunike kombe mwanaalamu apite? Sasa katika hili jambo nalo tutaenda kuitolea hukumu. Hukumu ni ipi? Hukumu inategemeana na haya maswali ambayo utajiuliza. Fasheni kwenda kumjeruhi baba wa watu, alifanya kitendo cha kiungwana au hakufanya kitendo cha kiungwana? Lakini tunakumbuka hata wewe pia ukiumizwa na mtu ambaye unampenda utaweza kuamua maamuzi magumu ambayo hata mtu mwingine ukimhadisia hatahisi kama wewe ni mwenda wazimu. Pengine Fasheni, ningekuwa mimi ni Fasheni, dharau ambazo nilipata mbele ya familia yangu kusema kwamba mimi ni maskini, ni kapuku, na ni kweli ni maskini, lakini si vizuri kuniambia katika lugha ambayo haitafaa. Fasheni ameambiwa maskini, amedhalilishwa, amekejeliwa mbele ya mamake na wadogo zake. Huenda mwenye kosa sio Fasheni, mwanamke yule ndiye aliyefanya Fasheni amue maamuzi magumu kama yale. Kwa hiyo mke wa Fasheni ndiye ambaye amesababisha Fasheni aweze kufanya kitu kama hiki. Yaani namzungumzia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Roy. Alimwongelea maneno mabaya na makali mtaalamu wa kuitwa Fasheni. Ndio maana Fasheni akajiona basi ni dhaifu kwa mwanadada wa kuitwa Roy. Sasa kati ya hao watatu, huyu baba ambaye ameharibu ndoa ya Fasheni au ameharibu penzi la Fasheni, amechafua maji kwenye kisima ambacho anateka Fasheni, baba huyu ndiye ana makosa au baba huyu wa kuambiwa ni uhuni tu wa mwanadada wa kuitwa Roy kuweza kuchanganya wanaume na kuangalia mwanaume yupi mwenye kipato na kuweza kumkubalia? Kati ya watu hao watatu ni nani mwenye kosa? Tunasubiri wewe uweze kutoa hukumu katika comment section. Katika kesi hii au katika kisa hiki ambacho kimekwenda kutokea katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Familia, kati ya Fasheni, yule baba mjombazi na mwanadada wa kuitwa Roy, nani ambaye anastahili kuhukumiwa, anastahili kulaumiwa katika hili? Dondosha komenti katika comment section. Langu jina ni Oscar Tyson, wengine wanapenda kuniita Fataki Classic Talented Master Jini. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Kikubwa tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini. Bye bye.